Washirika wote wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Viongozi wa kanisa, kwa majina mimi naitwa Gisairo Ombane, mjumbe wa Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira. Hapa tuko kanisani, sitasema mengi kwa maana Reverend na Bishop, mimi kila Ijumaa huwa ninapita kwenye hii barabara, na kila wakati ninapita mimi huwa nashikwa na hawa askari pale, kwa sababu moja, hata wamenizoea. Wananiambia ulikuwa unaendesha kwa speed ya 120 na limit ni 100. Lakini kwa sababu mimi napenda ukweli, huwa ninawaambia kutoka Nairobi mpaka Ntulele sijawahi ona signpost inasema speed limit. Na sheria inasema kama unanishika unionyeshe kwamba nimevunja signage ambayo imewekwa. Kwa hivyo wanawaambia kwanza washike watu ya Kenha kwa maana hawajafanya kazi yao. Kwa hivyo sasa nimeona kila wakati nitashikwa, nitakuwa napita hapa Jumapili, mnaniombea. Ndio naendelea na safari. Kitu muhimu, tafadhali, na viongozi wa kanisa, tafadhali, huyu kijana mpe kanisa kazi katika kanisa hili. Huyu ni pastor, sijui anafanya nini kwenye siasa. Kanisa mtuweke kwenye maombi, tuwe na ujasiri na tuwe watu ambao wataongoza hili taifa kwa njia ambayo inafaa. Tusiwe na uoga, kwa maana Mungu atatutangulia. Hiyo kadi ambayo tuko nayo ndiyo kadi itabadilisha sekta ya afya, ndiyo kadi itakayobadilisha sekta ya elimu, ndiyo kadi itakayotoa wa uongo na kuleta wasema ukweli na ambao wanaamini Mungu. Hatutakuja kwenye madhabahu kuanza kuwadanganya ndio tupate kura zenu. Tutakuja tuseme ukweli na nyinyi mtuamini na mtuombee. Yale mengine kwa maana yako moto sana, wacha niyaseme kule nje. Nikiyasema hapa nitachoma beti. Asanteni na mtuombee.
Asante sana, hata ukiyasema bado utasamehewa tu, hii ni kanisa, si ndio? Aya, sasa waheshimiwa, ukikuja hapa na kuomba tu kwa unyenyekevu uchukue dakika moja mbili, kisha mambo yote. Leo tuko na rally mpaka midnight. Sasa kule tutasema yote. Nichukue hii nafasi kukaribisha daktari moja. Huyu jamaa alituletea shida sana Busia. Hii shida yote ya Linda Mwananchi ni yeye ndiye amesababisha. Daktari Wilberforce Oundo kutoka Busia County.
Asante sana kanisa, viongozi wenzangu, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa, tunashukuru sana kwa kubali tukuja hapa siku ya leo, na sitasema mengi. Jambo la muhimu sana kanisa, mtuombee, haswa uombee yule mtu ambaye anakaa wakati huu katika ofisi ya Ikulu ya Kenya.